Karibu Mwenge wa Uhuru wilaya ya Njombe, halmashauri ya mji wa Makambako. Kama ilivyo kauli mbiu ya mbio maalum za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 isemayo TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji. Hivyo katika makala hii tunaangazia manufaa yaliyotokana na TEHAMA katika ukusanyaji wa mapato ya halmashauri ya mji wa Makambako. Halmashauri ya mji wa Makambako ilianza ukusanyaji wa mapato bila kutumia mfumo wa TEHAMA mwaka 2012-2013 mara tu baada ya kuanzishwa kwake, ambapo kiasi cha mapato kilichokusanywa mwaka huo kilikuwa shilingi milioni 691,176,661. Baada ya kuanzishwa kwa mfumo wa ukusanyaji mapato kwa njia ya TEHAMA, halmashauri ya mji wa Makambako ilianza kutumia mfumo huo rasmi mwaka 2016-2017, ambapo kasi ya ukusanyaji mapato iliongezeka na halmashauri kufanikiwa kukusanya shilingi bilioni 1,493,764,655.91. Mafanikio ya ukusanyaji mapato kwa njia ya mfumo wa TEHAMA yaliendelea kuongezeka kwa kasi, kama ambavyo kaimu mweka hazina halmashauri ya mji wa Makambako anatoa takwimu za ukusanyaji mapato kwa mwaka 2020-2021.
Tunapoongea hivi tumefunga mwaka wa fedha wa 2021 Juni, tumekusanya shilingi bilioni 2,514,029,626.59 baada ya kuwa mfumo wa TEHAMA umeimarika zaidi. Kwa hiyo mfumo huu wa TEHAMA umetuwezesha sana kudhibiti mapato.
Akielezea namna mfumo huo unavyofanya kazi za ukusanyaji mapato ya halmashauri hasa kwenye maeneo ambayo ni vyanzo vikuu vya mapato ya halmashauri hiyo, ikiwa ni pamoja na soko kuu la mbao, stendi ya mabasi na kadhalika. Kaimu mweka hazina huyo amesema mfumo huo umesaidia pia kudhibiti mianya ya upotevu wa mapato.
Huu mfumo tunatumia mashine zinazoita POS, point of sales. Mkusanyaji anapewa hii mashine aende kwenye sehemu anapokusanya mapato, anachukua, analipisha kodi, anachukua hela kwa huyo mlipisha kodi, anamtolea risiti. Hiyo risiti akishaandika tu kwenye mfumo, lazima ile POS ilipoti kwenye mfumo mkubwa. Kwa hiyo hakuna ambacho kitapotea, kwa sababu kitaingia kwenye POS lazima mfumo mkubwa ionekane, na huyo mtu ataonekana amekusanya, na hiyo hela zao ionekane iende mahali pake panapotakiwa. Kwa hiyo hicho ni mafanikio makubwa sana huu mfumo, na tunashukuru serikali yetu kubuni huu mfumo ili angalau mapato yapatikane kwa uhakika.
Mfumo wa TEHAMA umesaidia sana hata katika sekta ya afya baada ya hospitali ya halmashauri ya mji wa Makambako kuanza kutumia mfumo huo katika utoaji wa huduma, hatua ambayo imesaidia kuongeza mapato ya hospitali na kufikia zaidi ya shilingi milioni 2 kwa wiki, tofauti na awali, kama ambavyo anaelezea mganga mfawidhi wa hospitali hiyo.
Kiukweli, baada ya ujio wa mfumo tumeona kuna mabadiliko makubwa sana, kwa sababu awali tulikuwa tunaweza kupata mapato kidogo sana ukilinganisha na sasa hivi. Baada ya kuwa tunatumia mfumo, kuna mabadiliko makubwa tumeyaona. Kwa wiki tuna uwezo wa kukusanya zaidi ya milioni 2. Ongezeko hili la mapato linasaidia sana hasa katika uboreshaji wa huduma za afya, lakini pia kutoa huduma zinazostahili kwa wagonjwa wetu, kwa sababu tunakuwa tuna uwezo wa kujiendeleza.
Katika sekta ya elimu, mfumo wa TEHAMA umesaidia kuhifadhi taarifa za wanafunzi na pia umerahisisha ulipaji wa ada hasa kwa wanafunzi wa shule binafsi, kama ambavyo shule ya Rospa Nursery School imeanza kutumia mfumo huo.
Mfumo wa teknolojia na mawasiliano unatusaidia kutunza kumbukumbu za wanafunzi, malipo, tofauti na miaka ya nyuma walikuwa wanatumia karatasi tu. Sasa kuepukana na ajali za moto, kupotea kwa karatasi, hii pia inatusaidia sisi kutunza kumbukumbu.
Katika swala la kukuza kiwango cha taaluma na kuongeza ufaulu wa wanafunzi, mfumo wa TEHAMA umesaidia wanafunzi kujisomea wao wenyewe na kufanya majaribio na mitihani mbalimbali kupitia mfumo wa TEHAMA.
Mfumo wa TEHAMA unatusaidia watoto pia kupata homework mtandaoni. Pia katika hii website yetu hata yule mwanafunzi ambaye hajajiunga atakuwa na uwezo wa kudownload application form mtandaoni, kulipia, ndipo atapokuja tunamsajili na kujiunga na shule yetu.
TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji.